Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea kupata mafunzo katika dini yetu ya Uislamu, baada ya kufahamu Uislamu ni nini, sasa hivi tutazungumzia nguzo za Uislamu. Uislamu ni jengo kubwa ambalo kwamba Mtume SAW alilielezea, ambalo kwamba jengo hili haliwezi kusimama lenyewe, lazima kuna nguzo ambazo kwamba zimeishikilia jengo kama hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea nguzo tano ambazo kwamba zimeushikilia Uislamu, ambazo Muislamu yoyote ni lazima afuate hizo nguzo tano, azikamilishe hizo nguzo tano ili awe katika dini ya sawa na ili awe yeye anafuata Uislamu kama vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu akasema, buniya al-islamu ala khams, ulijengwa Uislamu na nguzo tano: shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wal haji wa saumi Ramadhan. Umejengwa Uislamu na nguzo tano. Nguzo ya kwanza kabisa akatuambia shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kuamini, kukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika Muhammad ni mtume wake. Ya pili akatuambia ni iqami swala, kusimamisha swala, swala tano ambazo kwamba zinafaa kuswaliwa kwa wakati wake kila siku. Muislamu anafaa aziswali swala kama hizi. Nguzo nyingine vile vile tukaambiwa itai zaka, ni kutoa zaka. Kutoa zaka ni mali ambayo kwamba Muislamu anafaa kuchukua kutokamana na mali yake apeane kwa wale ambao kwamba wanastahiki kupatiwa mali kama ile. Sio kwamba ni lazima upatie labda ndugu yako ama nani, bali zaka ina misingi yake, na ile mali unaitoa sio kwa hisani yako, na niitoa ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ibada, unapata thawabu na unakuwa umekamilisha nguzo moja katika nguzo za Uislamu. Nguzo ya nne ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo Waislamu wanafunga kuanzia alfajiri kabla jua halijatoka mpaka jioni wakati jua likizama, mwezi mmoja katika mwaka. Kila mwaka wanafunga mwezi mmoja peke yake. Wakimaliza wanaendelea na saumu zingine za sunna, lakini saumu ya faradhi ambayo kwamba ni nguzo ya Kiislamu, kila Muislamu ambaye kwamba hana dharura ya kisheria ni lazima afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile tuko na ibada ya haji ambayo ndiyo nguzo ya tano ya Uislamu. Haji ni ibada ambayo kwamba pia vile vile Waislamu wanafaa kuitekeleza ibada kama hii. Kwa umri wa mwanadamu anafaa kuenda mara moja peke yake. Ni sheria Muislamu kuenda haji akiwa na uwezo mara moja katika maisha yake. Basi labda akienda tena, lakini ile ya faradhi ni moja. Kama ataenda tena itahesabika ni kama sunna, anaweza enda, lakini ya faradhi ukienda mara moja tayari hiyo nguzo ya Uislamu ya haji ushamaliza na unakuwa umekamilisha nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Uislamu. Waislamu tunataka kufahamisha hizi nguzo za Kiislamu moja baada ya nyingine. Kwa hivyo darsa ambayo kwamba itafuatia tutaelezea nguzo ya shahada ili watu wafahamu ni nini maana ya shahada ambayo kwamba huwa tunaitamka wakati mtu anaingia kwenye Uislamu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kufikia hapa tutaishilia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.